Yes, ebana Juma Lokole ameachia posti fulani hivi katika Instagram page yake, posti ambayo inaonesha kile kinachoitwa harusi. So ni harusi ya nani bana? Ni posti ambayo inaonesha Ibra akiwa anacheza ngoma ya asili ya Burundi, na wakati huo pia akiwa anapiga picha na mama ambaye anatambulika kama mama mkwe. So bana Juma Lokole pale chini ya picha hiyo ameweza kuandika kwamba bwana harusi kaenda kuoa peke yake, wasanii wote hawajamsindikiza. So na kwanza kavaa kama anaenda kwenye show. Kivipi yani, kwa nini aseme na imekuwaje? So Ibra anaenda kuoa na pasina msanii yoyote kumsindikiza bana, hii imekaaje? Kwani nini shida? Bana, story ni kwamba Ibra alivuta jiko la Kiburundi, yani jiko la Burundi, yani kaoa Burundi, lakini hii story imekaa kimya kimya sana. So kwake tu, hata pia tunaona Diamond Platnumz yeye pia aliweza kufanya ndoa ya siri wakati anamuoa bibie Zuchu. Sasa imekuwaje kuwaje mpaka wasanii hivi sasa wanafanya vitu vyao kimya kimya bana? Ibra hii hapa nafikiri inaweza ikawa inawashangaza watu wengi sana. Kuna watu huenda walikuwa wafahamu kama Mwamba tayari kashajipatia jiko huko Burundi. Na ni kwa nini sasa wasanii wanatoka Tanzania na kwenda kuoa nje ya Tanzania? Ni nini hasa ambacho wanaweza kukitazamia huko mbele? Maana Tanzania pia kuna wadada. So hii imekaje? Na maneno ya Juma Lokole anaonekana kumponda msanii huyu kwamba inakuwaje unaenda ukweni umevaa nguo za kupigia show. Bana, hii imekaaje? Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana katika peji ya Juma Lokole baada ya kuposti hii hapo. Wengine wanasema bana, Warundi tuko hapa, yani wako hapa ishampokea bwana Ibra. Lakini wengine wanasema kwamba oya, ila kumbe Ibra anazifuata namna hiyo. So poa, yani kutoka Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania bwana, afu kwenda kujivutia mali. Wengine wanasema wow, karibu sana Burundi, Warundi kazi, tunawakaribisha sana watizi kwetu bana. Tanzania imekaribishwa Burundi. So kama we ni kijana na wewe pia unaweza ukatoka ukaenda kujipatia jiko pale Burundi bana, tayari ukaribisho umeshapatikana. Bana, macho yetu sasa ndo shida. Wengine wanasema hivyo. So wengine wanasema bana Ibra kuwa makini sana, maana hawa mabinti wa Kiburundi tunawajua sisi wenyewe. Kama unategemea pesa za mchongo basi ushafeli mwanetu bana Ibra. Naambiwa bwana akitegemea pesa za mchongo anaweza kawa ameshafeli. So hii hapa ni story ambayo imepaishwa katika social media na Juma Lokole, story ambayo ndo imetusanua bana, kumbe Ibra na jiko Burundi, maana wengi wao kwa asilimia kubwa Tanzania sidhani kama walikuwa wanafahamu. Bana, hii hapa ni AfroMedia. Hebu wewe tuambie maamuzi ya Ibra kwenda pale Burundi yamekaaje? Au ni kwa nini wasanii wameamua kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na kwenda kuangalia wanawake wa nje na si hapa Tanzania? Angali Tanzania pia tuna mabinti wazuri. Hii imekaaje bana? Hebu dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Aji, hapa ni AfroMedia. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.